Komanda nuko yazagira baza gusubira inyuma akagira gutya ahagaze gutya.
Tunatoka amo vile masomo majina Na grade ya kwako na mission mlikuwa amo kule. Yote biseme kisha wewe utashukuru tu.
Mimi sikukuwa kwe walipanga mkuu,
Maliza nizo.
Eh?
sikukuwa kwe walipanga,
Okay,
Oh, wewe utasema
ndio sikuyua.
hakuna shida.
Ndapana tu identité yangu yote complète, ndaipana yote complète.
identity. Eh? Sawa. Mkaregistre.
Mimi ni Major Haki Bulakali Moro, ni nazaliwa mu collectivité chefferie ya Burhinyi, zone de Mwenga, po niko mwa hii 21e brigade, niko chef S3 wa 221e bataillon. Me nilikuwa kutoka Mkibali na kutana walipanga opera nani panga mapatrouille de reconnaissance, nikakutana watoto ase walibatuma ku 10 kilomètres katikati ya Mikenge na Minembwe. Kufika pale siyapumuzika, njo bashefu bagasema bapeti banapiga kama lance-roquette mu population, njo bananiuliza ni explique, nikasema sikukuwa ukura, njo nikasema shefu wangu commandant bataillon aji explique, ye njo alimene ile mapatrouille, akakosa vya kusema po balipanga pamoja na S4 wa bataillon, njo bakaniambia basi na kwa sai bapeti bako entouré, wende usaidie uangalie gisi ya kubatosha pale. Njo nikawauliza attitude ya prendre, wakasema na wewe uende tu ubatoshe pale kisha urudie. Njo hivi nilikamata deux pelotons tukapanda nabo kufika kukilima, nikakutana po bacombattants bamefunga njia ya tungepashwa pandia. Mimi nikakamata équipe moya ya escortage nikadéborder Mumbavu, nikapanda kilima mrefu, ndio nikaenda anguka mu mtego ya adui, ndio nikapigwa. Nikarudia tena nikafanya repli stratégique, nikakutana le gros kwenye ilikuwa na ndio kwenye niliumilia wakati nilikuwa niko na coordonner na bapetits walikuwa pale peloton moya, na nikapata risasi mu mkono navunja mfupa. Njo kwa kifupi yenye nilitaji expliquer.
Sasa.
Ninashukuru Mwenyezi Mungu kuona nimekutaniwa na watu wa Msalaba Mwekundu po wamenileta mbele ya wacombattants. Combattants wamesema basi tulifanya makosa wakati watoto waliumiza population, waliua population. Or population ndio arme lourde yetu. De deux côtés population habaipiganishake. Tunapigana naka na wenzetu ambao wamebeba silaha. Nashukuru kuona niko mbele ya wenzetu wa combattants, ndio wananiinterview na kuniuliza bila vitu vilianza namna gani, ndio ile namaliza ku expliquer. Asante, mimi nashukuru Mungu kuona ningali mzima na hii collaboration iendelee. Merci.
Jua nini mlipiga sasa mangombe?
Mimi sikukuwa sasa, simsikia kama nilikuwa mkilima kule. Sasa nilirudia sasa ndio nikakutana bapeti bashavunja ngombe bashapiga piga masasi. Na walizipiga zingine kwa aéroport pale sikuwa nilikuwa Uvira.
Ah, kwa mimi nakuuliza jua nini mlipiga zile mangombe zile mlipigia pale mangombe 17.
Ndio mimi nasema mimi nilipigwa mkilima, wakati nilirudia sasa pale nikakutana wale bapeti bashavunja zile mangombe. Kome
Sema kama wewe ndio ulikuwa na commandement
mimi nilifika na kia kisa commander pale S4 ndio alicommandé bale balikuwa pale. Comme d'habitude gisi balifanya tena juzi kwa aéroport sikukuu.
au kuku,
Sikukuu nilikuwa mkibali kwangu Uvira.
lakini unajua kama zile mangombe zilipigiwa ng'ombe 17 zikakufa, ng'ombe 30 zikaumia, ulijua?
Mimi siyayo hata. Sofiki zile nilikuwa balilipaka zile za mbele na zile nazo zitalipiwa. Juu tuko tunawakata mshahara kwa wakati wanaharibu nani. Mifugo niko mushi na hiyo maana ya ng'ombe. Mushi anayo mushi na Munyamurenge tuko ba Muyomba tunayo maana ya ng'ombe sana. Ndio.
Sawa.